Amekwama.
Ameyeyuka.
Papi amekwama.
Then ameyeyuka.
Yes. Papi Kabamba Tshishimbi amekwama, lakini kuna ujumbe ambao ameutoa.
Ujumbe mzito, ongezea hivyo.
Nini kimemkwamisha nadhani tutakijua mbele ya safari hii ambayo tunaianza. Lakini Papi Kabamba ameyatoa matamshi haya baada ya jana kumsikia kaimu katibu mkuu wa Yanga Afrika akilizungumzia swala lake na akisema kwamba wametoa siku takriban 14 kwa ajili ya yeye kuthibitisha. Sawa eh? Unasikia eh? Siku 14 kusaini ama kuamua anabaki Yanga Afrika ama anaondoka Yanga Afrika.
Nakuelewa. Ndio. Ama
Tumsikilize kwanza hiki alichokizungumza Papi ambacho kimetokana na matamshi aliyotoa kaimu katibu mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Bwana Simon Patrick.
Simon Patrick.
Mimi usijali mzee, mimi wewe nifuata saa mimi nimesikia hii mavoice yote hapa ya katibu amesema huyu sio katibu wa timu, huyu ni mwanasheria. Cha kwanza ajui mambo mpira, umeelewa? Hamna mkataba ambayo unaweza kukupa mchezaji mkataba kwenye social media, kwenye waandishi wa habari, kwenye marejo, unaenda kaposti mkataba wa mchezaji, oh, tumempa mkataba, tumempatia siku kama 14 bila kuongea na mchezaji. Siku 14 unaenda kapa rejo waandishi wa habari bila kutaarifa mchezaji yoyote, bila kuongea na mchezaji, haiwezekani. Hiyo sio heshima. Nisikilize wewe, kama nitakuwepo kwenye kipindi asubuhi cha Wasafi saa mbili nitakuwepo kwenye kipindi cha Wasafi. Wewe nisikilize, utasikia jilivyo nitasema. Nitawaelezea ukweli wote, ukweli wote jilivyo. Yes amesema hivyo, nitawaelezea sasa chanzo cha mambo yote kwa Papi kukataa kila kitu kyote ni nini. Umeelewa? Chanzo cha mambo yote. Nitakuwepo kesho kwenye Wasafi TV. Mimi nilikuwa nasikia, yani nilikuwepo nasubiri tu wao waongee jilivyo wameongea, tayari wameongea. Na mimi sasa kama mchezaji nataka pia watu wanisikilize na mimi naongea nini. Umeona? Yote ameongea hiyo. Ameongea yes, jilivyo wao wanataka Papi afanye. Lakini jilivyo wao wameongea na Papi, kwa nini hajaongea? Umeona? Sasa ngoja mimi kesho nitaongea pia. Wewe achana nao, wala mshimtetea Papi. Wewe achana nao, wachukue maamuzi yao, waachana na Papi. Sio mbaya. Wao wanaweza kaacha Papi leo, lakini Papi kapata timu nyingine atacheza, kama sitapata timu. Yani nyumbani nimeua mtu, sijaua mtu nyumbani, nitarudi kwetu, nitakuwa fresh kabisa.
Naam, hayo ni matamshi ya kiungo fundi Papi Kabamba Tshishimbi Mkongomani ambaye hatima yake ndani ya Dar es Salaam Yanga Afrika bado haijulikani. Haijulikani baada ya jana pia kaimu katibu wa Yanga Afrika akisema kwamba wamempa siku 14.
Yeah.
Na tulitarajia tuwe na yeye asubuhi hii, na kama katika sauti hiyo umesikia mahala akithibitisha kwamba atakuja kumwaga
Mboga.
mboga.
Wale si walimwaga ugali, yeye anamwaga mboga.
Sasa imekuwa hivi. Kauli ya Papi ina tafsiri gani, Ambangile?
Kwanza inaonekana hata Papi sijui kama ana wakala, I'm not so sure. Uongozi ukishaongea inaonekana hakuna order ndani ya klabu kwa sababu hapa tu sio kwamba anamjibu Patrick, anaijibu taasisi nzima ya Yanga, anaikosea heshima.
Yes.
Nafikiri kabla ya kusema anataka kwenda kuongea na vyombo vya habari, alitakiwa aende katika klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga anaijua ofisi zake zilipo, anamjua kaimu katibu yuko sehemu gani. Inatakiwa aende anamwambie, ehe, nimesikia kuna hiki hiki na yani jinsi alivyokuwa anaongea hapo, alitakiwa anaenda sasa kwa kaimu katibu. Lakini kuongea pia naye kwenye vyombo vya habari ni kama vile anataka nyie klabu dhidi ya mtu mmoja. Haipo kitu kama hiko. Anatakiwa act as a professional. Tusisahau huyu mkataba wake bado haujaisha. Hiyo moja. Na kama mkataba wake haujaisha bado ni mwajiriwa wa taasisi ya Yanga. Mbili. Tatu, huyu ni nahodha wa klabu ya Yanga. Nahodha wa klabu ya Yanga.
Yes.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiondoa labda viongozi, ukiondoa kocha, anayefuata ni yeye.
Kwa hiyo lazima ajue jinsi gani ya kuheshimu na kutunza beji ile ya klabu ya Yanga. Hatusemi kwamba ana hoja, labda sijui ana madai, sijui ana haki, hapana. Atakiwa afuate channel zinazostahili. Wakati labda anaajiriwa, akuajiriwa kwamba amekuja kwenye vyombo vya habari, jamani nimeajiriwa na Yanga, uliajiriwa ukiwa kule klabuni Yanga. Ndio uliajiriwa. Sisi tulikuwa tumjui Papi kabla ya hapo. Aliajiriwa akiwa Yanga. Walisainishana mkataba kule. Kwa hata akiwa na malalamiko, sehemu ya kwanza apeleke kule. Sisi tutapata feedback kutoka kwa viongozi wa Yanga. Tulivyotoa siku 14, mchezaji wetu amekuja, ametuambia A, B, C, D. Yeye kufanya media tour. Yani aende tena kwenye media. Sasa inakuwa chaos kwamba kiongozi kaput order na wewe tena unatoka tena unaenda kwenye media. Siku tena kiongozi atakuja kwenye media na wewe tena utaenda tena kwenye media. Kwa hiyo itakuwa ni battle ya media baina.
Kwani amefanya media tour?
No, nasema si ndo alikuwa anakuja sasa. Ndo media tour yenyewe, si ndo alikuwa anakuja.
Yani unajua ukisema media tour ni kitu ambacho chenye mwendelezo. Sitaki kuamini kwamba alikuwa anafanya media tour. Matamshi ya Papi Kabamba Tshishimbi yamekuja kufuatia tamko ambalo limetolewa na kaimu katibu wa Yanga hiyo jana
Yes.
Kwani Mkule,
likimhusu yeye na akisema kwamba
Ngoja kwanza.
Ndio.
inakuwaje asikie kauli hizo kupitia vyombo vya habari na uongozi kama uongozi hawajampa kauli hiyo yeye official.
Mkule, umeeleza vizuri, Ambangile ameeleza vizuri.
Kwa nini yeye asiende ofisini?
Hebu tumsikie hapo wakili Patrick Simon, alafu tuje hapa kupata pia maoni ya wadau wa michezo. Shishimbi amezungumza, nataka tujikumbushe kauli ya jana kabla ya kuendelea.
Haya ya Shishimbi alikuwa ni majibu ya kauli iliyotoka jana.
Ndio hivyo, tujikumbushe kwanza ile kauli.
Ndio maana nimekwambiaje Mkule? Sorry, ndio maana nimekwambiaje.
Ndio.
Majibu yake ameyatoa baada ya jana kusikia kwa kaimu katibu. Shishimbi anajua ofisi za Yanga zilipo. Si amesikia hiyo? Nenda ofisini, ama wakala wake si yupo. Wakala wake anaenda kuongea na mwajiri wa Shishimbi, jamani, mteja wangu mmempa siku 14. Kwa tunakuja hapa tuzungumze hizo siku 14 kivipi, kimkataba, kinini. Kwa mna sort out kule. Unapokuja tena kwenye vyombo vya habari, sio kwamba ndo suluhisho.
Na ukienda mbali zaidi kwenye kauli ambazo amezungumza Shishimbi, anakuambia hizo siku 14 amempa nani?
unajua
Amezitoa wapi hizo siku 14?
kuna kitu kimoja Ambangile kaanza nacho kizuri sana.
Ndio.
Sijui kama Shishimbi ana wakala. Hiyo unajua ni point kubwa sana. Sijui kama Shishimbi ana wakala kwa sababu haya ni mambo ambayo wakala ilibidi adili nayo.
Yes. Yeah.
Sio Papi. Sio Papi. Yaani Papi hakutakiwa kudeal kabisa na hili swala. Papi alichotakiwa kufanya kwamba nimesikia uongozi umeongea kitu fulani na wakala wake alitakiwa aseme nimesikia kitu hiki, then kutokea hapo wakala wake una deal na uongozi wa klabu wa Yanga au wenyewe utatoa tamko lao whatsoever. Na ndio maana yani uji kumsikia sijui ni Pogba anasema vitu vingine tofauti, utamsikia Raiola kasema, lakini kwa niaba ya nani utajua wewe, lakini unajua kabisa kazungumza. Kwa hiyo maana yangu ni nini?
Kwa hiyo
Maana yangu ni kwamba pia unaweza ukajiuliza kama Yanga amesema ametoa siku 14 kwa ajili ya Papi kusaini. Yaani kuna nini cha kucomplain hapo Papi? Umepewa siku 14, haujaambiwa hauna mkataba. Umepewa siku 14 na zinaisha Jumatano ijayo. So bado una siku za kusaini mkataba wako kama unahitaji, na bado una nafasi ya kutosaini kama hauhitaji kuendelea kubaki ndani ya club.
Au kutosaini.
Let's not make no mistake kwamba msimu uliopita Yanga aliwakuta kwa Gadiel Michael. Umeelewa? Iliwakuta kwa Gadiel Michael.
Kwa Gadiel Michael.
Hawawezi kukaa na jambo moja kwa transfer season yote hii, wahangaike na swala hili moja. Alafu at the end of the day usipo sign, sio tu kuto kusign, watu wengine wanahangaika nao vipi? Kwa sababu wamezungumza target yao ni kusajili wachezaji 9 msimu huu. Sasa wahangaike na swala la mtu mmoja ndani ya muda mwingi, ili kwa hiyo kusema tumetoa siku 14 haimaanishi
Kwa hiyo matamshi mimi nataka mniambie. Kwa hiyo matamshi ya Papi kuzungumza hayana haki kimsingi.
Unajua ukisema hayana haki maana yake tunasema hana haki ya kuhoji.
Ya kuhoji, yes.
Kinachotakiwa ni kwamba yeye angeweza kusema nimesikia ya mambo, wakala wangu atadili na hayo mambo. Maanake wakala wake angeenda katika ofisi ya Yanga kumuona kaimu katibu mkuu, nimesikia kuna A, B, C na D.
Yeah, yani
Tukae tuzungumze. Mteja wangu yupo tayari kusaini kwa terms hizi, sio za kwenu, ama tu adjust. Kwa hiyo hapo manake mnaongea mambo ya contractual sasa, mkataba. Okay, mmetoa siku 14. Si tuko tayari kusaini kwa terms hizi. Nyie mnaweza hamtaki, basi hatusaini. Mnaondoka. Jibu litakalotokea kwenye kikao cha wakala na kaimu katibu mkuu, tunakuja kupata feedback kwenye media.
Brother, hizo siku 14, hizo siku 14 zimetolewa kwa nani?
Lakini Mkule ulitaka subiri.
Sasa zimetolewa kwa Papi.
Papi amezipata muda gani wakati amezipata hizo taarifa kupitia media?
Subiri, subiri. Kwa hiyo Mkule
Tunachosema ni kwamba Papi si amezipata, muache wakala wake adili na hizo taarifa.
Mkule, wewe ulitaka Yanga iandike barua kama tunakuandikia Papi, tumekupa siku 14 tukulete barua. Au ulitaka zipataje Papi?
Yaani kile ambacho kinatoka kinatakiwa kiwe kimeshamalizika. Kinachotoka kwenye media kinatakiwa kiwe kimeshamalizika. Unanielewa? Sawa eh?
Nakusikiliza, sijakuelewa bado.
Tumempa Papi siku 14, sawa eh? At the same time ungekuwa umewaweka watu wawili hapa hewani, unamuuliza Papi siku 14 unayo hata matamshi ambayo ulikuwa nayo ya kuambia kwamba una siku 14 za kuamua hatima yako. Ukiwaweka live hapa.
Yani hapo tu tayari uliposema tayari ni kosa. Yani tu kitendo cha kusema umweke mchezaji pamoja na katibu hewani wawe wanaongea, now that's not professional.